Popote ulipo kwa wakati mwema kabisa, na nguvu zake Mungu zi pamoja nasi. Baada ya kutoka katika giza, ametupa neema tena ya kuona mwanga. Asante na karibu Neno la Matumaini, kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya bayana ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana na kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro siku ile zilizokuwa siku za akamshika Petro na kumweka gerezani. Mstari wa 5. Basi Petro akilindwa gerezani, kanisa lilimwombea Mungu kwa juhudi na kwa bidii tena sana. Bwana alibariki neno lake. Petro akiwa gerezani, kanisa lilikuwa linaomba tena kwa juhudi na kwa bidii. Kwa nini? Haikuwa imekuwa rahisi, lilikuwa ni jambo la hatari sana, maana tayari Yakobo alikuwa tayari ameangamizwa. Basi takawa amebakia Petero, na ikawa hangemwangamiza, maana kulikuwa ni siku za sherehe kadha wa kadha. Kaona ni vyema mweke gerezani. Baada ya kumweka gerezani atamtoa na kumwangamiza pia, maana aliona furaha iliyokuweko na Wayahudi jinsi Yakobo alivyokuwa amepigwa. Asubuhi njema kabisa, ni siku ya maombi. Naomba Bwana katika habari ya neno lake kwa majira haya unayoyapitia, yawezekana kuwa ni mazuri ama ya changamoto. Ninaomba Bwana wa majeshi akusaidie katika haya majira, ya kwamba akupiganie, maana kuna nguvu katika maombi. Petro akiwa gerezani, kanisa lilipiga magoti tena kwa moyo na kwa nguvu. Petro akiwa gerezani, kanisa lilikuwa linamwombea kwa juhudi na bidii. Naomba Bwana akusaidie katika sala zako zote asubuhi hii zipate kibali mbele za Mungu. Kuna vitu vimefungwa kupitia kwa neno la Bwana vinafunguliwa. Kuna malango yamefungwa kupitia kwa neno la Bwana unafunguliwa. Kuna njia zimefungwa kupitia neema ya Baba zimefunguliwa. Ndiyo nasema hivi, katika habari za neno la Mungu, hasa katika uwezo na nguvu zake, hakuna Mungu atakayeweza kuacha. Mungu wetu ni mwaminifu, na kila maombi na dua utakayeomba itafanikiwa. Wataweza kufanya jinsi walimfanya mtumishi wa Mungu Danieli, kumtupa katika shimo lililokuwa limejawa simba waliokuwa na njaa kali, lakini kwa sababu ya maombi ya Danieli kuomba kwa siku mara tatu akiangalia Yerusalemu, licha ya kutupwa katika lile tundu, neema ya Baba ilikuwa juu yake na wale wanyama wakali hawakumdhuru. Nasema Bwana akusaidie katika sala zako. Ndio umefungwa na vifungo na kuwekwa gerezani, lakini maombi ya kanisa, maombi ya watu wa Mungu, maombi ya watakatifu, pia na maombi yako unayoomba kila kuchao, neema ya Baba ikutangulie. Kila minyororo iliyofungwa inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mikosi inayokuandama inayoyuka katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyonenwa kinyume chako na walio hai na hata na wale waliokwisha ondoka, nasema katika jina la Bwana wa majeshi, zipokee neema ya kufunguliwa siku ya leo. Pokea neema ya kutoka katika mikosi na nguvu za giza. Pokea neema ya kutoka katika haya magonjwa yanayokuandama katika jina la Bwana Mungu wa Israeli. Asubuhi hii njema tunasema kanisa lilikuwa linamwombea Petero akiwa gerezani, maana licha ya kuwa Yakobo alikuwa ameangamizwa, basi ikawa watu wamefurahia, wakasema basi sasa mambo yako vizuri, lakini Mungu alisimama na Petro, na mwishowe Petro anatoka gerezani akitembea katikati ya vikosi vya askari wanne wanne mpaka mwisho anaondoka na kutoka nje. Bwana akupe ujasiri wa kutoka katika vifungo vyako. Bwana akupe ujasiri wa kutoka katika laana inayokuandama. Zipokee baraka zako, pokea kuinuliwa kwako, pokea uwezo na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Baba ikutangulie, nguvu za Mungu zikuonekanie, uwezo wa Bwana ukutangulie katika dua zako zote, sala zako zote, maombi yako yote.
Unatamani kuwa na kazi, Bwana afungue milango ya kazi. Unatamani kuwa na ndoa, Bwana akusaidie kuileshi, akufanikishe unaposafiri nchi za ng'ambo. Umejaribu imeshindikana, lakini leo Bwana anafanikisha njia hizo. Unasafiri kwa jina la Mungu wa Israeli. Umejaribu vitu vimekuwa vigumu, lakini leo andiko yanasema ikiwa watu wangu wataomba na kujinyenyekesha na kutafuta uso wangu, Bwana nitashuka na kubariki nchi yao na kubariki maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka za baraka za Mungu Bwana wa Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika tena kwa ajili ya maombi, siku hii nzuri ya maombi. Tunajinyenyekesha mbele zako, e Bwana wa majeshi, utusaidie kuyatumiza makusudi na kutembea kulingana na mapenzi yako. Siku hii ibarikiwe, wema wako na fadhili zako zituonekanie, lolote tufanyalo lifanikiwe, na utukufu wako utulinde, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji wangu popote ulipo, neema ya Baba ikutoshe na uwezo wake Mungu kutangulie na ukuu wake ukuongoze. 45 61 46 8 namba yetu, unaweza simama na kituo hiki kifedha, kimsaada na sadaka yako, na Mungu wa amani atakubariki sana. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva. Neno litadumu milele, neno la Baba litaishi kutubariki milele. Asante na karibu.